Tarehe 15 za mwezi huu wa kwanza 2023 mafuriko yalitokea tena alfajiri sana. Kuna watu ambao wako maeneo ya Kakungwe na maeneo ya Nyarumanga. Nyarumanga inakamata Shishi, inakamata na Quartier Songo, Avenue de la Mission na Shishi 4. Lakini kwa upande wa Nyarumanga kumetokea maafa. Mtoto mmoja aliumia sana, yeye yuko hospitali na mtoto mwingine alifariki. Kwa upande wa Kakungwe kilalo kimevunjika, kimeharibika na baadhi ya nyumba zimevunjika. Pia Nyarumanga nyumba pia zimevunjika na watu wamepoteza mali zao na vitu vyao na fedha na vitu kibao tu. Sasa kitu ambacho kinanijia akilini, akiniingia akilini ni kwamba hivi inakuwaje serikali katika huu mzunguko wote inashindwa kujitokeza na kusema kwamba inaweza kwenda kuangalia watu, kuwasaidia watu? Serikali ya jiji ambayo inaongozwa na meya wa mji, serikali ya jimbo ambayo inaongozwa na gavana makamu sasa hivi ambaye anachukua nafasi ya gavana ambaye kila akiondolewa anarudi, kila akiondolewa anarudi. Na serikali pia ya taifa hatujaona ujumbe wowote ule. Haya yote hapa ni mafuriko. Huku kote nyuma unavyoona mafuriko yalifika huku kote, na hapa niko Kakungwe kwenyewe. Mafuriko yanajaa sehemu zote huku kote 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 kote, mafuriko full full. Lakini wote hakuna hata mguu wa serikali hata mmoja waliuona. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba barabara ya taifa nambari 5 Marastaman ndo wako wanatengeneza kilalo cha Kakungwe ambacho kimevunjika. Unaona ni kiasi gani kwamba serikali yetu iko inaonyesha udhaifu wake. Serikali inaonyesha kwamba yenyewe haiwezi, haifai. Haifai. Inashindwa kushughulikia matatizo ya wananchi. Mpaka marastaman ndo wanakuja wanaanza kutengeneza barabara. Barabara ya taifa nambari 5, kilalo, daraja, a bridge imevunjika, pont imevunjika. Marastaman ndo wanatengeneza. Serikali iko wapi? Meya wa mji yuko wapi? Ulitoa ripoti yako kwa Office de Route? Kiongozi wa Office de Route hapa uko wapi? Kiongozi wa Office de Route kwa niveau ya province uko wapi? Umetoa ripoti yako makao makuu kwamba huku barabara imeharibika na daraja la Kakungwe limevunjika, tunaomba msaada. Mnawaita marastaman ndio waje watengeneze barabara. Tena sio nyinyi kuwaita fake, ndio nawaita marastaman pamoja na Vision kama Umoja Richa. Yeah, Vision Umoja Richa ndio wanakuja kutengeneza barabara ya taifa nambari 5. Tumefanya masaa 8 magari hayapiti pale, magari makubwa. Tunashindwa kuelewa, tunashindwa kujua ni nini haswa kinaendelea. Kwa nini serikali inakuwa hivi? Kwa nini serikali yetu inakuwa dhaifu kiasi hiki? Kwa nini viongozi mko dhaifu kiasi hiki? Kama uongozi umewashinda, hamwezi kuhudumia raia, wekeni makaratasi chini, acheni uongozi wengine wachukue. Na haya mambo niko nazungumza nikiwa kama mzalendo nambari 1, na nina haki ya kuzungumza. Ifike wakati tuwe na waza kwa ajili ya faida. Kama huwezi kuongelea wananchi, acha kazi, alafu uone kama kuna media yoyote ambayo itakuzungumzia hata siku moja. Lakini kama uko uongozini na ufanye vizuri, lazima tutakwambia mzee, unakosea. Na ukifanya vizuri pia tutashukuru kwamba mzee umefanya vyema. Viongozi wote, sekta zote ziko pote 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 pote, tope tope tu. Mtu akishiba yeye hatajali mtu mwingine, mtu akipata yeye hata mjali mtu mwingine. Sasa tunaenda wapi?
Nchi inasimama vipi? Nchi inaendelea kwa misingi ipi? Kabisa. Mnaweza mkawachia marastamani watengeneze barabara. Niliongea nao. Niliongea na president makamu wa marasta. Wanataka kujua alisema nini? Twende msikilize.
Mimi naitwa kwa jina Mkongomani Kabengano Zebede, kuwa kama vice president wa Warasta Uvira mzima. Sisi tunakuja hapa, FEC ilituambia tuje tuwasaidie kwa kufanya kazi. Hatuna hata patano sisi na FEC, kwa maana sisi ni wazalendo. FEC ilisema hivi, mwe mnajitolea kwa kuja, hatujui lolote lenye watakalo kutupatia. Kama maji itakuwa hatujui, lakini sisi tunatumikaka tu pour rien, ndio kazi ya marasta.
Huyo ndio president makamu wa marasta. Mama mmemsikia. Wamepigiwa simu na fake. Hiyo ni njooni mtengeneze huku kuna salongo. Barabara ya taifa iko naguswa na mtu. Kwanza yale ni makosa. Kisha bahati mbaya pale pia kuna polisi wa barabarani, roulage. Wako na sécuriser sécurité. Wako na orienter magari zipite sawa. Le pays va mal. Sekteri zote ziko chini. Lakini mko mnasahau kwamba sasa hivi kidogo kidogo mkongomani iko naenda anaelewa, iko naenda anaona clear. Na hii sisi tunaelekea kwenye uchaguzi, itakuwa ni hatari zaidi. Itakuwa ni mbaya sana. Itakuwa ni mbaya sana. Kazi za umma hamwezi kuzifanya. Wekeni mambo chini, tokeni, acheni wengine wafanye. Asante sana kwa kuendelea kuangalia Baraka1 TV. Hii ni meza huru, na meza huru nilitaka nizungumzie nikiwa niko wima, sio kuwa kwenye kiti ama kwenye meza. Hii niliona kwamba haya mambo ambayo yametokea, mafuriko na vitu gani, nipite pite, nimepita sehemu nyingi nyingi sana. Mitaa imevunjika vunjika, mitaa mingi tu imevunjika vunjika. Kwa hiyo unaweza kupata matangazo yetu kupitia Baraka1 TV Instagram, Baraka1 TV TikTok, Baraka1 TV Facebook na pia YouTube channel. Usikose kusubscribe channel yetu na kucomment pia na kushare kwa watu wengine. Na vile vile unapata matangazo yote haya kupitia www.baraka1tv.com. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga, the one and all in town. Asante.